Mstari wa 3. Na mataifa wataijia nuru yako. Mataifa wataijia nuru yako. Mataifa wanaweza kuwa ni watu wasiomwamini Yesu kabisa. Mataifa wanaweza kuwa ni watu wasioabudu Mungu kabisa. Anasema mataifa wataijia nuru yako. Watakuja pamoja na wafalme zao wakiongozwa pamoja nao, wakiwa wamebeba utajiri kukuletea, kwa sababu nuru yako ipo. Anapomwambia ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako inakuja, maana nuru yake ilikuwa haipo. Nuru yake ilikuwa haipo, lakini imekuja. Anasema ondoka uangaze, nuru yako inakuja. Mataifa wataijia nuru yako. Wateja watakuja kwenye biashara kwa sababu nuru ipo. Biashara yako itaenda kwa sababu nuru ipo. Kazi yako itaenda kwa sababu nuru ipo. Na kutangazia nuru yako ianze kung'aa kwa jina la Yesu. Nuru ya kuzaa, nuru kwenye ndoa, nuru kwenye mafanikio. Pokea mwanga kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Watakujia. Tumesema neno hili ndio Mungu ametupa, kwamba inua macho yako tazame pande zote, maana wanakusanyika kutoka mbali. 2021 natangaza huo ni mwaka wa kujiliwa na mtu usiyemjua, lakini awe amebeba baraka ya maisha yako kwa jina la Yesu. 2021 huo ni mwaka wa kujiliwa na neema kwa jina la Yesu Kristo. Anayeamini apokee haya yawe ya kwake, haya yanayotoka kwenye madhabahu yawe ya kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 4, huo ndio mstari wetu wa mwaka huu. Biblia inasema hivi, inua macho yako. Mwambie mwenzio, inua macho yako. Sema tena, inua macho yako. Utazame pande zote. Utazame pande zote. Wote wanakusanyana. Wote wanakusanyana. Wanakujia wewe. Haleluya. Biblia inasema inua macho yako. Neno hili ili liwe neno ambalo litatenda kazi, lazima awepo mtu ambaye ataliamini neno hili kwamba mwaka 2021 usio mwaka wa kuingiwa mimi na machungu, usio mwaka wa misiba kwangu, uwe ni mwaka wa kujiliwa na mema kwenye maisha yangu, na hayo mema yatamfuata. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, tumetoka 2020, mwaka ambao umekuwa na misukosuko mingi, mwaka ambao umekuwa na magonjwa,